Kwenye Biblia kuna stori moja ya mpanzi, kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu zake, na alipoenda kupanda zingine ziliangukia kwenye miba, zingine ziliangukia njiani, na zingine ziliangukia kwenye mwamba, na zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Zile zenye udongo mzuri zikazaa 100, sijui nyingine 60, nyingine ngapi ngapi vile, lakini mwisho wa siku ni kwamba zilileta uzao. Hii story inatufundisha kwamba unapopanda mbegu kuna vitu vingi. Nataka nikutie moyo wewe mtu ambaye unafanya network marketing. Kutana na watu wengi watakao kuambia, oh, hizo vitu tunajua ni za kitapeli, hizo vitu hazifanyi kazi, sijui kalikwenda kalirudi, oh, sijui nini. Wewe jua tu mbegu yako ulikorushia, umerusha sehemu ambayo ina miba. Ehe, miba imeizonga zonga, imechanganyikiwa, yani mbegu imepanic. Kwa hiyo haijapandwa sehemu sahihi. Endelea kupanda mbegu. Kupanda mbegu ni kuendelea kupreach. Wewe waambie watu kwamba mvua itanyesha. Swala la kunyesha mvua ni swala la Mungu. Siku ikinyesha atakumbuka maneno yako ambayo ulimwambia, kwa sababu what we offer is an amazing opportunity, kwamba my friend come, this is an opportunity ambayo inaweza ikakupatia kipato, ikakufanya ukaishi maisha ambayo wewe unayatamani, ikakupatia ABCD fulani, lakini haviji kwa sababu upo kwenye hii. No, this is an opportunity ambayo ukifanya itakupatia hayo matokeo ambayo unayataka, lakini pia inatakiwa ufanye kwa bidii, sio ufanye fanye tu. Though kupata kunategemeana sana na effort ambayo unaiweka, focus ulionayo na imani ulionayo katika kile ambacho unakifanya. Sasa usianze kujibizana na kila mtu, kwa sababu kujibizana na kila mtu, wapo wanaokatisha tamaa, ah, haiwezekani, au wengine wanakutumia. Hata mimi mwenyewe kipindi naanza network marketing, kuna watu waliniambia, ah, hizo biashara hazifanyi kazi Afrika. Niliambiwa na watu kwamba oh, wewe huna maajabu, kwamba uwe mtu wa kwanza kufanikiwa. Wengine wakasema oh, umetapeliwa, au waliokuingiza kwenye hiyo biashara wenyewe wanapata, wewe hupati. Kwani mimi sinafanya biashara, mimi sinalipwa, sinafanya nini? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mwisho wa siku nikutie moyo kukwambia kwamba everything is possible, lakini kazi lazima ifanyike. Kwa basi ndio hivyo, kila mtu anaendelea mpaka leo. Mimi namshukuru Mungu, wao wengine wananishangaa, lakini point yangu ni hii: panda mbegu, haijalishi zinaangukia wapi, ila ipo siku zitamea na zitaleta matokeo mazuri ambayo hata wewe ukijiangalia utafurahia na kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo atakuwa ameyafanya kwako. Kwa hiyo nikutie moyo, everything is possible, keep pushing, endelea kufanya. Wewe unaifanya network marketing, hata kama unafanya kitu kingine na unaamini kitakupeleka unakotaka kwenda, endelea kuamini. Wataka kukwambia ikiwezekani, wao ni washenzi, achana nao. Mwisho wa siku fanya kwa bidii, everything is possible. Shout out, salute.